So ladies and gentlemen, this is a breaking news. Hizi ni habari ambazo ni za punde, ama hizi ni habari ambazo zimeweza kugonga vichwa vya habari hapa nchini ama hapa bara zima la Afrika, ambapo huyu Captain Ibrahim Traore, rais wa Burkina Faso, ameweza kusimama kidete na kutangaza rasmi ya kwamba yeye anaenda kusaini ule mswada ambao umepitishwa kwenye bunge la Burkina Faso ya kwamba yeyote yule ambaye atajishirikisha kwa njia moja au ingine na kuhusiana na mpango mzima wa ngono ama mpango mzima wa mapenzi baina ya mme kwa mme ama mapenzi baina ya mke kwa mke, basi ataweza kufungwa jela kwa takriban miaka 5 na vile vile faini kubwa sana atekelewa juu yake. Na hivyo basi tumeamua kuja kuzungumza swala zima hili kwa sababu tumeweza kuangalia kuchimba chini kama KG Chipande hapa, tukaona ya kwamba watu kama hawa ama marais kama hawa ambao wanaekea vikwazo homosexualism ama marais kama hawa ambao wanaekea vikwazo masuala kama haya ya kufanya mapenzi baina ya mwanaume na mwanaume ama mwanamke na mwanamke kuwa kwenye mapenzi, huwa wanaekewa vikwazo vingi sana na wale wenzetu kutoka zile nchi za uzunguni na Amerika kule, ambapo kuna nchi kama ya Uganda, Nigeria, ambao baada ya kuweka sheria kama hino, ambapo Uganda, Yoweri Kaguta Museveni, rais wa Uganda, alipoweka sheria hii alikuja akasema wazi hadharani ya kwamba yeyote yule ambaye atashikwa akifanya mapenzi baina ya same sex, that is man to man ama woman to woman, basi atachukuliwa hatua ya kuwekwa gerezani maisha yake yote pasi kutolewa. Na sababu ya hivyo ilimfanya aje apunguze ama aje alegeze tena kamba. Kwa sababu gani? Wale ambao ni washirika ama wale ambao ni kama wanafan ama wanapeana mikopo kwa nchi tofauti tofauti hapa Afrika, moja wao ikiwa ile World Bank, waliacha kupeana mikopo kwa nchi ya Uganda. Kwa sababu gani? Ilionekana kambe kama wanafanya vile ili mradi rais wa Uganda aweze kulegeza kamba ile sheria yake. Sasa hino tumeona kwamba Ibrahim Traore naye pia vile vile amechukua mkondo huo huo na kusema kwamba ataweka sahihi mswada ambao umekubalika ndani ya bunge ya kwamba yeyote yule ambaye atashikwa akifanya mapenzi baina ya mmoja, yani mwanamume kwa mwanamume, mwanamke kwa mwanamke, basi achukuliwe kuwekwa gerezani kwa miaka 5 na akitolewa atolewe na faini kubwa ambao hawajasema ni ya pesa ngapi ama ni faini ya nini na nini. Na nikwambie tu ya kwamba sio rais wa kwanza hapa Afrika kusema hivyo, ishaitokea tayari Uganda, hiyo nikuelezea, Nigeria pia washaifanya, na Ghana pia vile vile walifanya kama wabunge kwenye bunge lao, lakini mswada ulipofika kwa rais wao akakataa kuwekea ile ambayo tunaita sahihi. Na kivyovyote vile ambavyo tunajua kwamba miswada yote inafanywa kwenye bunge ama inaelezewa kwenye bunge, na mwisho wa siku rais anastahili kuweka sahihi kwenye ile mswada ndio ufanye kazi. Lakini rais wa Ghana alikataa kuweka sahini ule mswada mzima. Na hapo ama hapa kwa Burkina Faso, kwa Captain Ibrahim Traore amesema ya kwamba ataweka sahihi ili mswada ule uanze kufanya kazi rasmi. Sasa nimekuja hapa ambapo tunataka tuelezee, kwa sababu najua watu wengi wanaleta shida kwenye masuala kama haya, ambapo naanza kujiuliza mpaka mimi ni faida gani ama ni manufaa gani ambayo watu wanapata endapo wanafanya mapenzi baina ya mwanamume na mwanamume, mwanamke kwa mwanamke. Sasa nimekuja hapa kwa kueleza kinaga ubaga vile vitu ambavyo viko, na kabla hatujaenda kokote, tuanze kuangalia kwenye vile vitabu takatifu vya Mwenyezi Mungu vinasema nini kuhusiana na mswada mzima huno. Tukianza kuangalia Qur'an takatifu ya Mwenyezi Mungu pia, ambapo kuna Sura Al-Arafa ambayo ilikuja ama ilishushwa kwa minajili ya kukumbusha kile kisa kizima cha yule Lot, ile storia nzima ya Lot ambayo ilielezewa pia kwenye Qur'an, ambapo Lot alikuwa anaambia watu wake ya kwamba ile tabia wanaoifanya ambayo nilikuwa ni tabia ya kuingilia mwanamume kwa mwanaume, yani hao walikuwa wako na wake wazuri sana kijijini kwao, ama wako na wanawake wazuri sana pale mahali ambapo wanaishi, lakini wanaume wa hichi kijiji walikuwa hawapendi kuoa wala hawapendi kufanya mapenzi na wanawake. Lakini kukiingia mgeni yoyote kutoka popote pale, hao raha yao ilikuwa ni kufanya mapenzi na wanaume. Na hivyo basi Mwenyezi Mungu aliwaadhibu kile kijiji kizima kwa sababu ya hivyo. Waliadhibiwa na kile kijiji kizima kikasafishwa kwa kupewa adabu yoyote ambapo alikuwa ni aliyemo na asiyekuwemo.
Na yule ambaye yote alishabikia ule mchezo wa mapenzi baina ya mwanaume na mwanaume, yeye pia aliteketezwa na Mwenyezi Mungu. Tukirudi kwenye Biblia pia vile vile kuna kitabu ambacho kinajiita Leviticus, ambapo Kiswahili wanaita Mambo ya Walawi, ambapo kuna kitabu kwenye Old Testament hichi ambacho ni Agano la Kale, ambacho kuna kitabu cha Leviticus ambapo Mambo ya Walawi 18 kuanzia mstari wa 22, na nimeandika hapa tu hivi, tutasoma kwa pamoja kwa sababu ni kitabu cha Mwenyezi Mungu kilishushwa kwa ajili ya binadamu waweze kusoma na kutia manani ili kiweze kuongoza ili wafanye yale yaliyokuwa mema. Kilikuwa kinasema hivi: usilale na mwanaume kama vile unavyolala na mwanamke, ni tendo linalochukiza sana. Yani, don't have affairs with a man just like the way you have affair with the woman, because it's something that it makes. Nafikiri nimeeleweka. Sitaki kuongea kizungu ambacho nitachemka hapa nianze kusema kwenye comment section hapo, lakini cha msingi ilikuwa inaelezeka kwamba usifanye mapenzi na mwanamume mwenzako vile vile ambavyo kawaida unafanya mapenzi na mwanamke, kwa sababu ni kitendo ambacho kinamchukiza Mwenyezi Mungu. 23 ikasema hivi: mwanaume hapaswi kujichafua kwa kufanya ngono na mnyama, wala mwanamke hapaswi kwenda kufanya ngono na mnyama vile vile. Kufanya hivyo ni kukiuka sheria ya Mwenyezi Mungu. Yani a man ama a woman hapaswi kabisa kamwe kufanya ngono, yani kulala kimapenzi na mtu, not mtu but na hayawani ama na mnyama ambaye ni mnyama, nitasema hivyo kwa sababu ni vitu ambavyo tumeviona vinafanyika. Unapata mwanamke analala na kiumbe kama mbwa, mwanamume naye pia vile vile anachukua mbuzi analala nayo kama mke, anaifanya mke, ambayo ni kitendo ambacho kinaudhi ama ni kitendo ambacho wamesema ni kiko nyuma ama kinakeuka sheria ya asili ama ni kitendo ambacho kinamuudhi Mwenyezi Mungu. Na akaendelea hapo 23 mstari ambao amesema hiyo, kwa hiyo nchi si safi, akimaanisha kwamba kwa wale wanaofanya hivyo ama ile nchi ambayo inashirikiana ama inakubali vitendo kama hivi viendelee bila kuwachukulia hatua wale ambao wanafanya vitu kama hivyo, wamesema kwa hiyo nchi siyo safi, nami nitaiadhibu kwa sababu ya dhambi zake, nayo nchi itawatapika wakaaji wake. Yaani kwa hivyo nchi kama hiyo inamaanisha kwamba siyo safi. Hivyo basi Mwenyezi Mungu ataiadhibu hiyo nchi pamoja na wale ambao wamo kwenye ile nchi, kwa sababu watakuwa wamekeuka sheria zake. Na wale ambao wamo kwenye ile nchi, kunao wengine ambao hawafanyi lakini hawakashifu kitendo kama hichi, ama hawafanyi lakini wanashabikia vitendo kama hivi. Inaweza kuwa kweli wewe si mtu ambaye unapenda ngono baina ya mwanaume na mwanaume, lakini ukiona mwanaume na mwanaume wanavifanya kwako, ukiambiwa kashifu lile jambo, unasema ni kashifu kama nani? Ni kashifu kwani mimi nahusika na wapi? Ni kashifu, si ni shida zao na Mungu wao. Hiyo tayari umekeuka sheria ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Ukiona mwenzako anakosea mahali, mwambie, usisubirie kikaja kikamramba alafu wewe usimame useme nilijua kitamramba. You better tell him au you better tell her. Alafu yeye akikeuka ile sheria ama akikeuka ile kama mawaidha ambayo umempea, basi itakuwa ni juu yake. Lakini wewe ukikataa ama wewe usipomwambia ama usipomshauri, basi ile adhabu ya Mwenyezi Mungu ikishuka juu yake itakupata pia wewe. Sasa hapa kwa KG Chipande, sote ambao ni wafuasi wa KG Chipande tumejitolea na kusema ya kwamba kama Ibrahim Traore amekubali na kuweka sheria kama hino, basi nafikiri Afrika nzima ama nchi zote za Afrika ziweze kumuunga mkono na ziweze kuiga kama mfano bora, na nchi zingine za Afrika ziweze kuungana mkono kwa kukataa mapenzi baina ya jinsia moja yaweze kukataliwa, kwa sababu ni kitendo ambacho kinamuudhi na kumkwaza Mwenyezi Mungu, na endapo Mwenyezi Mungu atakwazika, basi ile adabu yake ambayo ataipa ile nchi itapata kila mwananchi ambaye yumo ndani ya ile dunia. Kwa sababu gani? Tutakuwa tumeonekana ya kwamba hatujalikataa lile jambo la ovyo linaloendelea, nikamwambia kama twalishabikia ama twafurahia kuliona linaendelea, ambapo sio sahihi. Sasa Maoni ni juu yako na uamuzi uko juu yako. Ukija ukiniambia hapa na kashifu kama nani, it's up to you. Ukija ukikubaliana na mimi ya kwamba ni sahihi, sote tuungane kwa pamoja tuwakashifu, it's up to you. Na ukija ukiniambia kwamba tuachane na masuala mazima ya homosexual, tuache waendelee wafanye venye wanajisikia, it's up to you, you na Mwenyezi Mungu wako. It is what it is. It's KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.